Naenda kwa jina la Stoppa, the rhyme maker, the bad rapper, the bad chapper, au unaweza ukaniita Yokoi Hatari. Ni msanii wa hip hop Tanzania, lakini natokea kipande cha Arusha na nafanya hip hop kwa ajili ya worldwide hip hop. So kwa hip hop imebase sehemu yote, nafanya worldwide hip hop, lakini representing Tanzania na Arusha. Kwa sasa hivi mchongo ambao niko nao sasa hivi ni kwamba kwa muda mrefu sana watu walikuwa wanauliza Waturutumbi, Waturutumbi vipi, hatusikii ngoma zao. Lakini kama siku 3 zilizopita tumeingia studio, tumedondoka na mkono mmoja unaitwa Toka Mitaa.
Yeah.
Toka Mitaa itakuwa ni kama wimbo wa kwanza official wa Turutumbi kutoa hewani. Wimbo wa kwanza ambapo wameshiriki members wa Turutumbi watatu ambao ni wapya na mimi mwenyewe member wa Turutumbi tumeshiriki wanne, ila watatu ni wapya. Yuko Saddam, yuko Lange, yuko na Edify ambaye naye anatoka Arachuga. Unaona bwana. Kwa hiyo ngoma sasa hivi itakuwepo hewani na tuna mpango wa kufanya video muda si mrefu kwa ajili ya kuendelea kuiboost promotion ya hiyo nyimbo na hatimaye kufanya group yetu ikapata nafasi tena katika ulimwengu huo wa muziki wa hip hop hasa Tanzania.
Ya vipi ushirikiano na magrupu mengine ya hip hop kama hip hop ya Arusha, kama Weusi Nosi wa Arusha, vipi ushirikiano wenu upoje?
Ushirikiano wetu sisi upo mwingi tu, sisi ni ndugu. Hao machizi wote weusi, sijui machizi wote wa Arusha, sisi huwaga tuna kitu hichi kimoja, tunapendana. Ndo kama ambapo unaona sasa hivi, unaona Arusha siku zote tumekuwa tukipiga kelele Arusha Arusha, mpaka watu sasa hivi imefikia sehemu wanakuwa wanachukia, wanaona kama watoto wa Arusha wanajidai, lakini sisi tulikuja na spirit ya kuifagilia home yetu, kwa sababu kitambo sana watu walikuwa wanaona kama Dar es Salaam ndo kila kitu, lakini sisi tulikuja na spirit nyingine ya kufagilia home kwetu, na tumefagilia home kwetu mpaka imefika sehemu sasa hivi kuna watu kama wanakuwa wanakasirika wakisikia mtu anaongea ile City is in the house, A town nini, imekuwa kama kero design. Lakini ile ni nguvu ambayo tulitumia na tulikuwa tuko wachache, ujue tulikuwa wachache, lakini tumeweza kuwa defeat watu kibao ambao walikuwa wamebase da na walikuwa wako Dar es Salaam. Dar es Salaam ilikuwa na support ya studio, radios na kila kitu. Kwa mkwetu sisi tunakuwa hakuna hata radio wala hamna studio, lakini tulikuwa tunakuja huku na karata zinachezwa humu humu, zinagongwa pasi ndefu waya mpaka kimeeleweka. Mpaka sasa hivi mtoto akitoka Arusha anajulikana kweli Arusha lazima atakuwa jembe kama kipindi
Hivi ni msanii gani wa hip hop wa kibongobongo ambao unamfeel sana, unamkubali sana kazi zake?
Kwa sasa hivi mimi nikwambia msanii ambaye namkubali, na wakubali wengi, ila nitakwambia namkubali Nature, na wakubali watoto wangu ambao niko nao mimi kwenye group wa Turutumbi, kina Saddam Hussein, kina Edify, kina Lange, wote ambao niko nao kwenye group na wakubali, ndio maana niko nao. Yaani ukiona mimi mtu niko naye kwenye kampuni, jua huyo nimemkubali, ndio maana niko naye. Ila wasanii mimi wako kibao tu ninawakubali. Kama msanii kama Dogo wa Shimo ambaye sasa hivi kwenye game aamua kupoteza, lakini ni msanii ambaye nilikuwa namheshimu kwa muda mrefu Tanzania hii hapa.
Okay, kwa hiyo Dar es Salaam upo kwa muda gani na unatarajia kurudi Arusha muda gani?
Mimi Dar es Salaam nipo sasa hivi nafanya mishemishi, nipo huku sio kwa sababu tu ya muziki, niko kwa sababu nafanya michongo mingi tu.
Yeah.
Mimi ni electrician, kwa hiyo nikipata makazi za kupiga kwenye majumba nini, mawiring, mpango mzima.
Yeah. Kwa hiyo nje ya mwanamuziki wewe ni electrician.
Yeah man. Hiyo ndio professional yangu ambayo mimi ninayo.
Kwa hiyo muziki wako upo kwenye damu au umejifunza tu?
Muziki kwa kweli mimi huko kwenye blood yangu mimi, yani tangu niko dogo nilikuwa naimba. Hata watu ambao wanajua nilipokuwa mdogo nilikuwa napenda sana muziki tangu nilikuwa mtoto. Kwa hiyo naweza nikasema muziki uko kwenye blood yangu.
Hivi Stoppa, hebu mashabiki wako wape ladha kidogo ambao umewahi kuifanya ukaona hii hit sana. Hebu wape ladha kidogo mashabiki wako nyimbo yake moja.
Bad rapper, always beat all the rest. 7 niggas on the floor, only by my first verse. 1-6 professional, first grade, first class, making it the long way, I ain't taking trespass. Stoppa sasa na vimba, nafanya kazi kama dampa, na miliki eneo la mzingo kama navyofanya Simba. Naposhuka nasimika hata miaka bila singo, na bado niko fresh, napiga tua bila kutajwa kwenye jingo, without new single, Kero still the A plus, na unga unga na wanangu make cash. It's done, it's over, it's all over. I've started it all over again. Me and my niggas coming through like bulldozers. It's taking over, running speed like Range Rover, cocking revolver like my man hover. Mashambulizi kichwa yume kaya hangover.